Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ndio nimuomba DJ anipe ule wimbo wa mwanamke ni mtu na nusu, ndio wimbo wangu ninaopenda. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha tena leo katika usiku huu wa Malkia wa Nguvu. Mimi sikutegemea kama shughuli ile tuliyofanya juzi juzi leo inaweza ikaja shughuli nyingine kubwa kuliko ile. Maandalizi sijui yamefanyika muda gani, lakini nimegundua kwamba humu ndani kuna watu wa shughuli kweli kweli. Nikiangalia keki najua Cherisa yupo, na ukiangalia keki ni ya kiwango cha kimataifa. Lakini pia hapa niliposimama nilikuwa naangalia angalia, nikaona kweli Mama Katua kafanya kazi nzuri, na kiwango chake cha upambaji kwa kweli ni cha kimataifa. Ukumbi huu nimeingia mara mbili, lakini nilikuwa amazed nilipoona mapambo mazuri. Na leo nilikuwa nauliza uliza, nikaambiwa Mama Katua kama kawaida yake. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Lakini ninatambua pia uwepo wa Malkia Mama Obuya Benedetta. Sasa huyu nishawahi kuona interview yake nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Kwa hiyo niliwahi kuona shughuli zake. Nilifurahi sana kwa sababu na mimi ni mwalimu na ninafuatilia masuala mbalimbali. Kwa hiyo hii ni mara yangu nyingine sasa Malkia wa Nguvu ninamuona live. Hongera sana Mama Benedetta. Lakini kuna mama wa urembo. Mama wa urembo anaitwa Johaina. Nimeambiwa ukitaka kupendeza hapa Mwanza namba moja ni Johaina. Lakini dada yangu Neli yeye ninamfahamu vizuri maana tuko serikalini wote. Kwa hiyo Neli, ninakupongeza tena na tena na tena kwa kazi nzuri unayoifanya. Unawaheshimisha wanawake wanaofanya kazi ndani ya taasisi zetu za serikali. Hongera sana. Sasa siku ile ya Malkia wa Nguvu, baada ya kutangazwa kwa Hadija Liganga na kile kijiji chake chote, nilimuona Mrope akiwa mbele mbele. Sasa tukajiuliza huyu mpambe ni nani? Mheshimiwa Waziri Mkuu akawa ananiuliza, yule ndio mume wake Hadija? Nikamwambia kwa kweli I have no idea, kwa sababu mimi bado mgeni. Kwa hiyo Mrope bwana, wewe endelea kulinda yule mwanamke. Ni mwanamke mwenye thamani kubwa, lakini pia anatuheshimisha na anawaheshimisha wanawake wengine. Sasa humu ninaweza kuwataja kwa sababu na mimi sio mgeni sana kama Masala anavyofikiri. Maana kuna mwanamke mwingine humu na kijiji chake anaitwa Jenny Wine. Sijui hata amekalia upande gani. Maana nilikuwa naona Masala anatamba na MC Jojo, lakini kuna wengine humu wakina Jenny Wine wana vijiji vyao. Ukiingia kwenye mitandao huko basi utawakuta vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi tunakushukuru sana dada Hadija kwa kutukusanya leo, na leo sio siku ya hotuba, ni siku ya furaha. Leo tumekuja kuwapongeza dada zetu, malkia wetu ambao kwa mwaka huu wametuonyesha njia. Kwa hiyo mimi naungana na Watanzania wengine kuwapongezeni sana Malkia wa Nguvu. Endeleeni hivyo hivyo. Mmekuwa mnatupa mafundisho makubwa, sio tu wanawake wenzenu, hata sisi wanaume tumejifunza mengi kutokea kwenu. Kiwango cha upambanaji wenu ni kiwango kikubwa sana. Wako wengi wanawake humu ndani ni wapambanaji, lakini nyie kwa awamu hii mmepata fursa ya kuwa mbele na wengine Wako nyuma yenu. Sasa wakati nikiwa pale kwenye meza, Mama Katua alileta wapambe wake, lakini amemleta mpambe ambaye Mungu naye kampamba kweli kweli, mpambe kutoka Ngara, akalitingisha hili jukwaa likatingishika, jukwaa likawaka moto. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama yetu kutoka Ngara mkoani Kagera. Lakini ninafahamu pia Mama Katua ameleta wanawake wengine ambao ni wadau wake. Ninaomba popote mlipo msimame. Amesema wengine wanatoka Tarime. Wale ambao wanafanya kazi kwa karibu na Mama Katua, asanteni sana. Hongereni sana na karibuni Mwanza. Sasa mimi niseme maneno machache baada ya kuwapongeza. Jambo ninaloweza kusema ni kwamba katika harakati za maisha, ukikaa ukatafakari, ukachukua hatua za kupambana na umaskini, basi Mungu naye huweka mikono yake juu yako. Lakini pia tumeaswa hapa na mmoja kati ya malkia wa nguvu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha, tusikatishwe tamaa na changamoto. Unapokaa chini ukasema mimi siwezi kufikia ndoto zangu kwa sababu ninakumbana na changamoto nyingi, basi wewe unajikatisha na kujirudisha nyuma wewe mwenyewe. Serikali haiwezi kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja. Serikali inaweka mazingira wezeshi ili wakina mama waweze kujikomboa na umaskini. Lakini harakati za ukombozi dhidi ya umaskini zinachukuliwa katika hatua ya kwanza ya mtu mwenyewe kujitambua, kukubali hali yake na kuamua kupambana, na akimtegemea Mungu, Mungu naye atamnyooshea mapito yake. Sisi sote, hata hawa malkia wetu hawa, wakieleza historia zao walikoanza, walianza kwa shida, kwa tabu, lakini wakati mwingine walipitia manyanyaso, walidharauliwa, walionekana hawawezi kitu, hawajui kupamba vizuri, hawana chakula kizuri, shule yake siyo bora. Lakini leo wale wote waliowadharau ndio wanaowaheshimu. Kwa hiyo wito wangu kwa wakina mama wa mkoa wa Mwanza, tusikate tamaa, ili mradi uko hai, tusikate tamaa. Lakini pia ukiangalia hawa kina mama leo wanaishi vizuri, wameajiri watu wengi nyuma yao, na wale watu wanaishi kwa kuwategemea hawa kwamba ndio waajiri wao, wametoa ajira. Sasa haya yote haya yanawezekana. Kwa hiyo nimekuja kuwahamasisha wakina mama wa mkoa wa Mwanza kutokata tamaa, lakini pia kujibidiisha. Tusikae nyumbani, hususani wakina mama au wakina dada, tukaamini kwamba mimi ni mrembo sana, siwezi kufanya hiki wala kile, bali kwa urembo wangu nitaishi vizuri mjini. Hizo ni akili za kizamani. Urembo sasa sio sura. Urembo tuuache nyumbani, twendeni mtaani tupambane. Utakapokuwa na uwezo na kipato kikubwa utaheshimika pia, na hata huyo unayemtaka naye atakuwa wa kiwango cha kimataifa. Lakini mwisho niseme nimefurahishwa sana yoyote aliyesimama hapa, kwanza alitoa shukurani kwa Mungu, lakini pia alitoa shukurani kwa familia yake. Wako baadhi ya wenzetu wakina mama na wakina baba wanapopata mafanikio, kwanza kabla hawajafanikiwa wanaishi maisha mazuri na wenza wao kwa amani kabisa, kwa upendo kabisa. Lakini wanapopata mafanikio wanaanza migogoro ndani ya familia zao. Sasa toka siku ile ambapo waziri mkuu aliwapeni tuzo, Nilikuwa nikiwasikilizeni maneno yenu, na mimi ninaamini mnayoyasema ndiyo yanatoka katika nafsi zenu. Na hata leo mliposimama hapa, tulikuwa tunanong'onezana na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mimi toka nizaliwe sijawahi kusikia mume anakuwa rafiki mpaka anakuwa anko, lakini leo nimesikia. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kwenye mafanikio ya wanawake, wanaume nao wamo. Lakini pia nyinyi mnapeleka ujumbe kwa wanaume wale ambao ni conservative kubadilisha attitude zao na kutoa fursa kwa wake zao, wachumba zao, wapenzi wao, waende wakapambane. Uhuni ni tabia ya mtu, lakini uhuni hauambatani na kazi anayoifanya mtu. Hata ukikaa nyumbani huna kazi, kama wewe umezoea kudanga, utaenda kudanga. Kwa hiyo haijalishi. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana nilipoona mafanikio yenu yameambatana na familia zenu. Lakini pia nawakumbusheni tena watu wote mlioko humu ndani ukumbini, wakati mwingine mafanikio yako unaweza ukadhani mwenza wako hana mchango mkubwa, lakini kumbe riziki yako wewe imepitia kwa yeye. Mnapo separate, mnapokuwa na migogoro, mnapokuwa sio kitu kimoja, unaweza ukaona hata riziki yako pia inaanza kutoweka. Kwa hiyo sio lazima mwenza wako, wedha wa kike au wa kiume, awe na mchango wa moja kwa moja, lakini ukiona mambo yako yanakwenda vizuri, ujue kwamba Mungu naye humleta mja wake ndani ya familia yako na akaitumia nyota yake vizuri, basi na wewe mafanikio yako yanakuwa mazuri. Kwa hiyo wakina mama, endeleeni kuimarisha familia zenu, endeleeni pia kuajiri wanawake wenzenu, endeleeni pia kutoa semina hizi mnazozitoa ili kuwavuta vijana, wasichana wadogo ambao bado hawajafikia umri wa kuanza kuwa na upevu wa fikra, kuweza kujibidiisha katika maisha, ili nao pia waweze kufuata mwenendo wenu. Kwa hiyo kama nilivyosema, leo sio siku ya hotuba sana. Leo tunataka tule keki kutoka kwa Cherisa, lakini na sisi tunaokula kidogo vile vitu vikali tuvipate kutoka kwa Jeni. Lakini pia Mama Joy naye ninaamini amejipanga vizuri kule kwenye chakula. Na siku ile Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniambia alishawahi kula chakula kilichopikwa na Joy Catering. Kwa hiyo mimi pia kwa kuwa sijawahi kukionja chakula hicho, nikasema leo siondoki mpaka na mimi angalau nionje riziki hii ambayo Joy Catering wanaiandaa. Kwa hivyo ninawashukuruni sana wote ambao mmejitokeza kumuunga mkono Hadija Liganga. Na Hadija, endelea hivyo hivyo. Wewe huna shughuli ndogo na kujua. Kwa hiyo mimi ninakupongeza Hadija kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kwamba within a short notice mngeweza kufanya mkusanyiko mkubwa wa namna hii. Lakini hii inaashiria kwamba Hadija una watu. Wewe na Mzee Mpili hamna tofauti yoyote. Mzee Mpili ana watu wa Yanga, Ally Kamwe ana watu wa Yanga, lakini wewe una watu wa kina mama wa Mwanza wanakupenda, wanakukubali kwa sababu wewe ni mtu mwema na mtu muungwana. Ukiwa mtu wa hovyo, watu hawa ukiwaita hawawezi kuja. Lakini nyinyi Malkia ninawapongezeni, maana shughuli hii kila mtu kwa kazi yake ameamua kujitolea. Joy Catering katoa chakula, Hadija hajatoa chochote. Lakini pia mpambaji katoa mapambo, lakini pia Mama Katua naye mambo yake kayafanya, lakini pia mama yetu Benadeta naye kafanya mambo yake. Kwa hiyo ninawapongezeni sana. Na Neli, nawe taarifa zako ninazo, na wapambe wako wapo hapa wa mamlaka ya maji, sijui wamekaa upande gani? Wako pale.
Kwa hiyo endeleeni kushikamana. Wanawake wakishikamana, wakaungana, wakawa kitu kimoja, mwaka 25 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watamrudisha madarakani Rais Samia Suluhu Hassan. Ule usemi kwamba mwanamke ni adui wa mwanamke mwenzake umepitwa na wakati. Lakini pia hii ni golden chance, wazungu wanasema. Kama rais wetu ni mwanamke, wanawake wenyewe ni nyinyi, na sensa inasema asilimia 51 ya Watanzania ni wanawake. Tunaamini rais wetu atashinda asubuhi. Lakini nataka niwapeni siri, duniani viumbe wa kike ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo si kwa binadamu, hata ukienda kwenye zizi la kuku ukahesabu kuku wa kike na wa kiume, kuku wa kike ni wengi. Ukienda kwenye zizi la mbuzi, ukienda kuhesabu utakuta mbuzi wa kike ni wengi. Ukienda kwenye maua, maua ya kiume ni machache, alafu ya kike ndiyo mengi. Duniani wanawake ndiyo wengi. Lakini pia kwenye viumbe wengine wote wanawake ndio wanaoongoza. Kwa hiyo tusikubali watu watugawe, tusikubali pia fursa tuliyoipata ya kuwa na rais mwanamke tukambeza, tusimuunge mkono, tumuunge mkono rais wetu. Sasa mwisho, MC, nimekuona, ninakutambua na leo umependeza sana. Kwa hiyo na kazi yako imetukuka, asante sana. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana umetuendeshea tukio letu very scientific. Kwa hiyo ninakurudishia maiki hii na ninawashukuruni sana wote, na natambua pia wako wanaume wachache waliokuwa katika hadhara hii, na nyie ninawatambua, maana wanaume wadowezi lazima wawepo. Wakisikia wanawake wapo na wao lazima wawepo. Kwa hiyo na nyie tunawatambua, kwa hiyo hatujawaacha nyuma, lakini shughuli hii ni ya wakina mama. Kwa hiyo msiwe mbele mbele, bali mkae nyuma nyuma kidogo, kwa sababu sio shughuli yenu. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tumuongeze makofi mengi mengi tafadhali. Tusimame kumpa heshima wakati anashuka mgeni wetu rasmi kwa maneno yake mazuri, tumpigie makofi mengi mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe before hujakaa, nikualike rasmi kwa ajili ya zoezi la ukataji wa keki kama ambavyo ratiba yetu inatuelekeza. Tambua ya kwamba keki hii.